Safi, mambo yanasemaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana, leo mmeweza kupata sare. Naona Azam umeweza kukomaa mara baada ya huko nyuma kuweza kuwafanya kama watoto wenu, lakini leo wameweza kukomaa na nyinyi ndio mmeweza kuchomoa. Vipi performance ya Simba katika mchezo wa leo? Makosa yalikuwa wapi?
Performance ilikuwa juu. Sema leo tumefanya dharau kwa sababu kipindi cha kwanza ilitakiwa tuwapige goli zaidi ya 3-4, alafu baadaye tuje tu relax. Tulivyowapiga moja tukaja baadaye tumerelax, hiyo imetuletea kadhaa hii ambayo iliyopo. Lakini kwa wenzetu sisi hata mpira ulivyoisha tumewaona wote kuanzia makocha wao hadi nani walishangilia. Kwa hiyo ukidraw na timu kubwa kama hii inakuwa kwako wewe furaha. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo. Sisi tunasema tumepoteza hiyo, lakini hata tukipoteza michezo mitatu tunaamini kwanza hii tuliopoteza tunajua tutamkamata tu mtani wetu, tutampiga, tutachukua tatu kule, tutafidia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwenye hilo. Tunasikitika tu kwamba ile mechi imesogezwa mbele. Tulitaka ile mechi irudi chini kwa sababu tarehe 17 ilikuwa nzuri tu. Sisi tunacheza tarehe 12 kule, tunarudi hapa tarehe 17 ilikuwa vizuri sana kucheza nao, lakini waweka mbali. Alafu ukiangalia sasa hivi shati lao lishatoboka. Wamecheza na timu ndogo tu jana, tumeona hamna wachezaji ambao wanaweza kuifanya kumzuia Simba huyu. Simba huyu kama mnavyomuona sasa hivi tumepata kocha mpya, mpira unaonekana, maana huu tena sio mpira biliani, tumebadilisha tunaita mpira limbwata. Maana utake usitake utapenda tu, hata kama uko timu nyingine. Watu wanataka kuona ufundi wa uchezaji. Kwa hiyo wamepata suluhu Azam, sawa na wametufunga. Si hatuna shaka kwenye hilo, tunasonga mbele.
Hii inaweza kawa ndio njia ya viporo kuweza kuchacha, kwa sababu mchezo ujao mnachezana na Namungo.
Namungo kajichokea juzi hapa kapigwa tatu sijui ngapi na KMC. Basi Namungo yeye kajipanga kwenye kimataifa kule ndo afanye vizuri, lakini kwenye ligi kajichokea kwa sababu hao hao wataosema kwamba kitachacha, baadaye tutakuja tutampiga kipigo kitakatifu, watasema oh, wanenu wanenu. Kwa hiyo huyu Namungo hatumuhesabii, labda tuangalie hao wengine ambao watakao kuja hapa.
Okay, ratiba imepangwa mpya, mnakutana mwezi wa 5. Ratiba ambayo imepangwa vipi, unaonaje kwamba ni sahihi kwamba Simba na Yanga inawezekana huko mbele wakafungana pointi, bingwa akaja kutafutwa kwa katika mchezo wa dakika 90?
Hicho kwanza tukiwaangalia hao wenyewe utopolo wakija tucheze mwisho fainali, yani sie na wao wawe nani bingwa atakayeshinda. Hiyo mimi nadhani wanaogopa kwa sababu hata walimsaidia AC Vita hapa tukacheza naye kama fainali, atakayeshinda naniu aliona kilichomkuta. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sidhani kama na naniu, lakini sisi awali ya yote sisi ni wakubwa na tunacheza mpira wetu wa kikubwa. Wacha tuende kwenye kimataifa. Hii ligi tukija tutamaliza vizuri kabisa. Lakini leo tumepoteza kwa ajili wachezaji wamerelax wakati tumekuja afu ya pili.
Okay, nakushukuru.
Haya.